Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Right now nimekuja hapa kulidadafua kwa kina tukio ambalo siku ya jana limetokea kule mkoani Morogoro Mkuyuni kwenye mazishi ya dada yetu kipenzi, shemeji yetu pia, namzungumzia marehemu Shamsa Kombo aliyepumzishwa kwenye makazi yake au kwenye nyumba yake ya milele huko mkoani Morogoro siku ya jana. Alikuwa ni mke halali kabisa wa ndoa wa manager na kiongozi pia wa rekolebo ya Wasafi, namzungumzia Babu Tale. Kuna tukio ambalo lilitokea kule msibani likimhusisha msanii wa muziki wa Bongo Flava kutoka Konde Gang. Hapa namzungumzia Harmonize pamoja na moja kati ya managers na viongozi pia wa pale Usafini, namzungumzia Sallam SK. Baada ya Sallam kukataa kumpa mkono Harmonize, hakumgeuzia hata kiganja kama Alikiba ambavyo alifanya kwa Diamond Platnumz. Yeye aligoma kabisa na kukataa ule mkono wa Harmonize. Baadhi ya watu wamekuwa wakisema kitu ambacho amekifanya Sallam sio sawa, lakini kuna baadhi ya watu wanasema kwamba Sallam SK amefanya kitu ambacho ni sawa kwa upande wake. So nitasoma maoni yako yote, wale ambao mlicomment siku ya jana kwenye YouTube channel yangu hii baada ya kupakia hiyo habari, basi nitasoma maoni yenu baadhi. Siwezi kusoma yote cause comments ziko nyingi sana. Naona comments hapa ziko zaidi ya 200 na ushedede. So tukitumia muda wote kusoma comments zote hizi, nadhani kipindi kizima kitaishia kwenye kusoma maoni. Lakini nitasoma baadhi ya maoni ya watu ambao mliandika siku ya jana kupitia YouTube channel yenu pendwa hii ya Middle Simba. Kwanza kabisa naomba tuchambue tukio ambalo lilitokea siku ya jana kule mkoani Morogoro, kati ya Sallam SK ambaye ni manager na kiongozi pia wa Wasafi, pamoja na Harmonize ambaye ni msanii na CEO wa rekolebo yake ya Konde Music Worldwide. Kwanza kabisa Harmonize design fulani kama aliwasurprise watu hivi kwa kutokea msibani, na huenda watu wengi walikuwa wanahisi anatafuta tension na vitu kama hivyo. Kwa nini ya kutokea hapa Dar es Salaam kule Mikocheni, sehemu ambapo msiba ulikuwepo, na akatokea kwenye mazishi au kwenye hatua za mwisho za kumpumzisha dada yetu Shamsa Kombo. Baadhi ya watu wanasema hivyo, lakini baadhi ya watu pia wanasema kwamba mtu kutokea kwenye mazishi ni jambo jema zaidi kuliko angetokea hapa Dar es Salaam alafu kule mkoani Morogoro akashindwa kwenda. So mtu mpaka kufunga safari kutoka Dar es Salaam mpaka kule mkoani Morogoro ameonyesha heshima kubwa na kuguswa na msiba huo, na watu wengi walianza kusema kwa nini hakuposti before kumpa pole Babu Tale, na akatokea kule mkoani Morogoro bila ya kuposti. So watu wengi baada ya kuhusisha hayo matukio wakahisi huenda alikuwa anatafuta tension ili akitokea kule basi cameras na waandishi wa habari wamuone yeye tu. Baadhi ya watu wanasema hivyo. Kila mtu nimekuambia kwamba ana maoni yake. Watu baada ya kuhusisha matukio, wengine wanasema hivi, wengine wanasema hivi, ila watu wengi sana wameona Harmonize kafanya jambo ambalo ni la busara na alikuwa anatakiwa kufanya hivyo, cause Babu Tale ni moja kati ya viongozi ambao wamemlea kimziki akiwa pale Wasafi na wamechangia mafanikio yake mpaka kufikia hii leo. Alafu kitu ambacho ulikuwa ufahamu, ama nikujuze tu kwamba Babu Tale na Harmonize since day one walikuwa hawana tofauti za hapa na pale. Mtu ambaye au watu ambao walikuwa wanagombana pale Usafini kipindi hicho ni Harmonize na Sallam SK. Kuna kipindi walikuwa wanagombana, kuna kipindi wananuniana. As you know, Sallam ni boss na Harmonize ni mtu ambaye naye pia waga na vitu vyake ambavyo anaviamini. Alipopata jina, alipopata umaarufu pia ukawa mkubwa na pesa pia, as you know, kuna vitu ambavyo alikuwa hataki kupangiwa. So Sallam akawa anapishana kauli na Harmonize hapo. Rayvanny alishawahi kukiri hilo kwamba kuna kipindi Sallam pamoja na Harmonize walikuwa na utofauti ambao wao pia walikuwa wajui wamekosana kitu gani, lakini kuna kipindi hicho Sallam pamoja na Harmonize walikuwa wako sawa, walikuwa wanagombana wanapatana, wanagombana pia wanapatana. So ugomvi wao haujaanza leo wala jana, na Harmonize amekuwa akimtania sana Sallam na vitu kama hivyo. Ila kwa tukio ambalo limetokea siku ya jana, baada ya kupitia maoni ya watu wengi, naona watu wengi sana wanaona kama Sallam amekosea, na huenda akawa amekosea, mimi sijui, mimi sitaki kubezi kwenye upande wowote, lakini kwa uhalisia tu wa kawaida na macho yetu ya kawaida, hata kama watu mlikuwa mna mtafaruku before, mtu kutokea msibani alafu anakupa mkono wa salamu alafu unaukataa, haileti picha nzuri kwa jamii. Unajua kuna baadhi ya wasanii wanajua kucheza, au kuna baadhi ya celebrities wanajua kucheza na public, na kuna baadhi ya mastaa hawajui kucheza na public. Nikisema hivyo sijui unanielewa. Ni ile namna ambavyo unaweza kuwaaminisha watu wewe uko katika hali hii, lakini uhalisia uko hivi.
Kuna kipindi naomba nikusimulie kabla hatujadadafua vizuri kwa kina ule mkono the way ambavyo Harmonize aliupeleka pale kwa Sallam na ukapigwa kikumbo kipepsi kimoja amazing. Naomba nikurudishe nyuma kidogo. Kuna kipindi Harmonize alikuwa na event yake pale Elements. Elements ni klabu ambayo inapatikana Masaki jijini Dar es Salaam nchini Tanzania. Ni klabu fulani hivi ya bata na wasanii wengi wamekuwa wakienda pale kupati na vitu kama hivyo. Siku hiyo Harmonize alienda pale, alikuwa na watu wake wa Konde Gang na alikuwa na tukio pale, na ile ile club Elements ni klabu ambayo Sallam SK anapenda sana kuhudhuria maeneo yale. Huwezi amini, baada ya Sallam kufika maeneo yale Harmonize akaondoka chu. So watu wengi au wataalamu wa mambo wengi tukahisi huenda hawa watu watakuwa wana bifu la hapa na pale. Harmonize aliondoka na shughuli ikaishia hapo. So Sallam akabaki kama mpenzi mtazamaji. Huenda naye pia ame revenge kwa kile kitu ambacho alifanyiwa before au kwa vitu vingine ambavyo sisi hatuvifahamu Harmonize amekuwa akimfanyia. We don't know, lakini kwa hali ya kawaida au uhalisia wa kawaida, mtu kuonyesha reaction kama ile kwenye msiba mbele ya watu haiwezi kuleta picha nzuri na wewe utaonekana ni mkorofi tu. Nimekwambia mwanzoni kwamba kuna baadhi ya wasanii au mastaa wanajua sana kucheza na public. Miongoni mwa mastaa hao ni Harmonize, Diamond Platnumz. Harmonize ameiga kwa Diamond Platnumz sana kucheza na public, yani kujionyesha katika public wewe ni mtu mwema kabisa, lakini kuna mengine ambayo sisi hatuyafahamu na hatutakiwi kuyafahamu ambayo yanaendelea chini ya carpet. Maisha ya mastaa ndo yalivyo. Kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea chini ya carpet huwezi ukavijua, lakini wakija kwenye public wanajaribu kutuaminisha vitu vingine ambavyo wewe unatakiwa kuvijua, na ukiviona hivyo basi na nyie pia vitawa inspire kuendelea kupendana, lakini uhalisia unakuwa sio huo. Lakini mimi naona kuigiza hivyo pia kunasaidia. Just assume pale kwenye msiba kama Sallam angetoa ule mkono kwa heri kabisa na bila shari kwa Harmonize, watu tusingehisi kitu chochote na wao wangeendelea kuuana ndani kwa ndani. Maisha ya mastaa ndo yalivyo. Kama ulikuwa ufahamu inabidi uchukue hilo. Harmonize ule mkono design fulani kama aliulazimisha hivi. Mi baada ya kupeleka ule mkono nilikuwa najua kabisa kitu gani kinaenda kutokea. Cause alipeleka pale juu juu, wengine alikuwa anawapa juu juu kama unavyoona, alikuwa anawapa juu juu tu, lakini kwa Sallam alivyompa juu juu, Sallam hakuonyesha response yoyote. Harmonize hakuchoka, akashuka chini kwenye mkono wake. So alikuwa kama anamlazimisha hivi Sallam haipokee ile salamu. Alihisi huenda sio vizuri Sallam kutoipokea ile salamu, na alihisi huenda akiulazimisha kwenda kule chini basi Sallam anaweza kuipokea ile salamu ya Harmonize, lakini matokeo yake ni kwamba Harmonize akaishia kupigwa kikumbo ule mkono na Sallam na ukatoka katika anga zake. Kitendo ambacho watu wengi wamekitafsiri kama ni dharau ya hali ya juu ambayo Sallam ameionyesha kwa Harmonize, na sio kitu kizuri kwa Sallam kufanya hivyo kwa msanii wake ambaye before alikuwa chini yake. Watu wengi wametafsiri hivyo. Ukiachana na kupigwa kipepsi au kikumbo na Sallam, kuna tukio lingine ambalo Harmonize alifanyiwa katika mazishi pale, na baadhi ya watu wakahisi huenda ameonewa, lakini huenda alikuwa sio mtu ambaye ni wa muhimu sana katika ule msiba, that's why hawakumzingatia kihivyo katika mazishi pale. Kuna baadhi ya watu wameona Harmonize design fulani kama alikingwa hivi asishiriki kikamilifu mazishi ya dada yetu Shamsa Kombo, lakini uhalisia ni kwamba huenda hakuwa mtu wa muhimu sana sana katika ule msiba, that's why hakupewa ile priority ambayo watu wengi walitegemea atapewa katika yale mazishi ya dada yetu kipenzi kabisa na aliyekuwa mke wa Babu Tale. Kama unavyoona hapo ni katika mazishi na alikuwa karibu kabisa na Diamond Platnumz, lakini hakujaribu hata kumpa mkono Diamond Platnumz. Baadhi ya watu pia wamejiuliza hili swali, kwa nini Harmonize hakuthubutu au kujaribu kabisa kumpa mkono Diamond Platnumz? Kuna kitu gani kinaendelea? Au alikuwa anamuogopa sana Diamond Platnumz kumpa mkono na vitu kama hivyo? Kama unavyoona walikuwa karibu kabisa, Harmonize huyu hapa, Mbosso Khan huyu hapa, Diamond Platnumz huyu hapa. Lakini Harmonize hakujaribu kabisa hata kumsogelea Diamond Platnumz. Kuna kitu gani? Harmonize anamuogopa Diamond au alihisi huenda kinaweza kumtokea kile ambacho kilimtokea baada ya kumpa mkono Sallam. Lakini baada ya kufika msibani, alikimbilia kule upande wa kina Sallam, hakwenda huku upande wa kina Diamond Platnumz. What's going on right there? Ni kwamba anamuogopa Diamond na alihisi huenda akikaa kule atakuwa mbali na Diamond Platnumz na vitu kama hivyo, na kujaribu kabisa kumpa mkono Diamond Platnumz. Kuna kitu gani hapo kinaendelea kati ya Diamond Platnumz pamoja na Harmonize? Wewe unadhani huenda Harmonize angempa mkono Diamond na angefanyiwa kama ambavyo amefanyiwa na Sallam, au Diamond Platnumz angeupokea ule mkono bila shari na angemsalimia kwa furaha tele wakiwa msibani. Ila Diamond sio mtu wa hivyo, kwenye mambo kama hayo lazima angempa mkono na maisha mengine yangeendelea. Lakini Harmonize hakujaribu au kuthubutu kabisa kumpa mkono au kwenda upande ambao alikuwa amekaa Diamond Platnumz na kumsalimia au kumpa mkono wa salamu. Sio salamu jina la meneja wa Diamond Platnumz. Naomba nisome baadhi ya maoni ya watu. Naomba nianze na huyu anaitwa SK mwenyewe. Yeye alisema kwamba leo nimeamini kuna wachawi WCB, yani hadi msibani, Konde Boy for everybody, Mola ndio mpaji. Mwingine anaitwa Mark Vita anasema kwamba ule mkono inawezekana sio wa Salama, hayawezekana ni wa mtu mwingine, au kama ni wa Salama basi sio Salama, Salam basi ni kweli Harmonize kaona afosi kwa upande wa kushoto kujaribu tena na akafanikiwa kiasi kumshika na wakasalimiana. Anaitwa nani huyu? Anaitwa Chombo. Anasema Mido, hapa tu ndipo unawekaga nipandishe miguu yangu kitandani na viatu bila kujijua, yaani nanogewa mpaka na fili story umetekaje. Oh my God, thank you so much. Mwingine anaitwa Teddy anasema kwamba ajielewi huyo, beef kwenye msiba, lo, mbona atapata tabu sana, wa kusini huyo kapita jandoni, nizamu kasistizwa, pole babu Tale. Huyu anaitwa nani huyu? Anaitwa Log anasema kwamba mengine tusiwe tunaongea na kucomment bila kufafanua mambo. Harmonize anajua kama yeye na Sallam hawakuagi sawa, alijua kuwa Sallam SK hatokubali, na kwa nini asiende kuwapa wengine mikono? Na nyinyi watangazaji ni wachonganishi sana, ndio mliokuwa mnataka hiyo kamera mpaka kwa Sallam tu, kwa nini isiende kwa wengine? Sasa kwa wengine jamani, kwani aliwapa salamu wengine? Loge Pafra anaitwa George anasema kwamba sema Harmonize da alikosea sana alivyotoka WCB, alimtusi sana Salam, akamuita dada, akamfananisha na kale kandunje. Da Hamu alikosea sana, ila Salamu angemsamehe tu dogo, hajitambui. Huyu anaitwa nani? Mtumbuka anasema kwamba hamna Mido, ule mkono sio wa Sallam SK, mara ya pili ni wa Salam bana. Bana, wewe sio mtaalamu nini? Ni wasalamu ule mkono. Huyu anaitwa nani huyu? Abubakar Mpole anasema kwamba Sallam SK unaleta bifu mahali ya majonzi. Baba, umejivua nguo, Uislamu wako ni unafiki. Jamani, comments nyingi sana, lakini naona watu wengi wamekuwa upande wa Harmonize na kuona kile kitu ambacho amekifanya Salam sio sawa kabisa na kutakiwa kufanya hivyo kwenye eneo lile. Bora angefanya hivyo akiwa club na sehemu nyinginezo, lakini sio msibani. Wewe maoni yako ni yapi? Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Jina langu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.